Kuendelea akaendelea kula vyakula vilivyobaki. Sasa vyakula vimeisha. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo anaitwa Rubeni akaenda akaongea pumba sana kwa mzee, akamwambia baba yake, sasa mimi nipe Benjamin niende naye, nisiporudi naye uue watoto wangu wawili. Yakobo akaona neno gani hili tena? Biblia inasema Yakobo hakukubali, niendelee kupoteza. Maana kumbuka sasa kashampoteza Yusufu, kampoteza na Simeon, alafu tena niue wajukuu zangu. Mzee akagoma, ila njaa ikaendelea. Maana hata kama ukigoma njaa inaendelea. Biblia inasema wakati hali imekuwa mbaya na hali inazidi kuwa mbaya na mvua haionyeshi kunyesha, siku moja wakiwa kwenye kikao, huyu ambaye Yakobo anamtabiria niliyekusomea andiko akasimama akamweleza mzee, akamwambia mzee, naomba unisikilize, nipe mimi Benjamin niende naye. Ninachokuahidi ni kimoja mzee, Benjamin atarudi. Kama Benjamin asiporudi, mimi sitarudi. Na ishara ya kwamba mimi najitoa mimi, yaani ikitokea kuna tatizo lolote la Benjamin kutokurudi, Benjamin atarudi, mimi sitarudi. Yakobo akaona haya maneno ni ya kweli.
Amen.
Mungu anataka watu wanaosimamia kile wanachokisema.
Amen.
Nilikwambia pale mwanzo ya kwamba huyu ndio mwanadamu aliyetikisa mbingu. Ndiye mwanadamu pekee ambaye mpaka leo mbingu inalitaja jina lake kwa sifa. Maana Yakobo anapotoa unabii anasema ndugu zako watakusifu.
Amen.
Leo tunapotaja simba ambaye ni simba wa wokovu wetu, tunamwita simba wa kabila la Yuda, sio simba wa Benjamini, sio simba wa Simeoni, anaitwa simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo mpaka leo jina la Yuda limetukuka mbinguni.
Amina.
Sikiliza, mwanzo wa jina hili la Yuda kutoka ni hapa kwenye haya maneno ya kwamba mzee Benjamin atarudi, asiporudi mimi sirudi. Ibrahimu alisemaga kama Sara kwenda nenda, niachieni uhai wangu. Isaka alisema Rebeka nenda, niachieni uhai wangu. Ndilo analolisema Rubeni ya kwamba wajukuu ndo wafe ila mimi niishi. Ila Yuda ndiye mwanadamu pekee anasema Benjamin hatakufa, familia haitakufa mzee, kama nikufa nitakufa mimi, nyinyi muishi. Hii ndiyo sababu ilimsukuma mzee Yakobo kusema Yuda, ndugu zako watakusifu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, Biblia inasema yale maneno Yuda alipoyasema, mzee Yakobo akajua kabisa huyu mwanangu atarudi.
Ndio.
Kwa haya maneno Yuda aliyoyasema, na wape Benjamin. Biblia inasema mzee akamtoa Benjamin. Ni hoja yenye nguvu. Leteni hoja zenye nguvu. Leteni hoja zenye nguvu. Yuda ameongea hoja yenye nguvu ya kwamba mimi nitajitoa, mimi nitajitoa. Kwenye maisha ya utumishi lazima, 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 lazima wito wowote Mungu anapowaita watumishi wake, watumishi wote ambao wanatumiwa na Mungu kwa viwango vya juu ni lazima wafikie kwenye wakati huu ya kwamba wahatarishe maisha yao kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Biblia inasema mzee Yakobo akawaruhusu waende. Walipokwenda Misri, Yusufu akamwona Benjamin. Akamjua mdogo wake. Sasa anabakije na Benjamin? Anafanyaje?
Biblia inasema Yusufu akawapokea, wakapewa tena mzigo wa chakula, na Simeoni akatolewa, wakapewa wote vyakula. Lakini ikaja tukio la ajabu. Wakati wanapewa ile mizigo, kila mmoja na punda wake anapewa mizigo, anapewa mizigo. Biblia inasema Yusufu akachukua kikombe cha dhahabu akakididimiza kwenye nafaka za gunia la Benjamin.
Yes.
Alafu akawaruhusu nendeni. Wakaondoka wanakwenda. Wakati wanakwenda, ghafla Yusufu akaagiza walinzi wa pale Misri, wafateni wale watu wameiba kikombe changu ninakitumiaga kwa ajili ya uganga wangu. Wakaenda wakafatwa, wakaambiwa mmeiba, yani nyinyi mnaendelea na makosa, mmeiba kikombe cha bosi anachotumia kwenye kupigia ramli. Wakaapa wakasema, haki ya Mungu sisi ni wa kweli, hatuwezi kuiba jamani, hatuwezi kuiba. Wakarudishwa sepa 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 sepa. Wezi. Yusufu akasema kabisa, jamani, mmekuja sawa, mmeniletea mdogo wenu, mmeniibia sasa kikombe changu cha kuabulia, mmeniibia. Sasa kuonyesha walikuwa ni washapu kuapa, wakapiga magoti, wakasujudu, wakamwambia mheshimiwa, sisi ni wa kweli kabisa. Mbona tulikwambia kwamba kuna bwana mdogo tumemleta. Mmoja mwenye kiherehere akasema, sasa naomba niseme hapa, yoyote ambaye kikombe kitaonekana kwake auawe hapa hapa, mheshimiwa, kufa afe hapa, afe hapa, afe, akufe kabisa. Nawe ndugu zote, ndugu wote wakasema ndio, sisi huwa sio wezi, sisi ni wa kweli. Yusufu akasema haya, hamna shida, tuanze kwa mkubwa. Wakaenda kwenye magunia ya mkubwa, wakaangalia, hakuna kikombe. Wa pili hakuna kikombe. Kwa Yuda hakuna kikombe. Wakaenda kwa Dani hakuna kikombe. Sijui kwa Gadi hakuna kikombe. Wakaenda mpaka wa 11 kwa bwana mdogo, wanaingiza hivi, wanaibuka na kikombe. Biblia inasema hawa wana wa Yakobo walianguka, walichoka. Kikombe kimeonekana kwa Benjamin. Mzee tulimwambia tutarudi na Benjamin. Baba alituzuia tusiondoke na Benjamin. Biblia inasema walianguka wakaanza kulia, maana wanawaza itakuwaje. Lakini wakati wakiwa wameanguka vile chini vile, kumbuka Benjamin hakuanguka, maana yeye anajua kwamba mimi niliombwa, kuna mtu alitoa ahadi. Kwa hiyo Yusufu amesimama, bwana mdogo gunia lake limegundulika na kikombe, amesimama. Hawa 10 wameanguka, wako chini, wanatimiza unabii kwa mara ya tatu, wanaanguka
Yes, amina.
na wanalia. Mbingu ikabaki inaangalia ya kwamba wacha tuangalie, maana Benjamin hawezi akaanguka, maana yeye kwanza hajaiba, lakini pia hakuwa na mpango wa kuja huku. Kwa hiyo wale jamaa wakati wameanguka pale chini wanalia, macho yao yanaenda kwa Yuda. Yay! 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 Wanangojea mtu asimamie ahadi yake. Biblia inasema wakati wanalia hivyo, na Yusufu anaonyesha kama amewakasirikia wezi. Wakati wamelia kwa muda mrefu, akainuka mwanaume mmoja,
Amina. Hallelujah.
maana akaona kulia haisaidii, kupiga kelele haisaidii, tutaendelea kulia mpaka saa ngapi?
Atarudi, asiporudi mimi sirudi. Akasimama ili alipe gharama ya maneno yake kwenye nchi ya Misri ambayo babu Ibrahimu alishindwa kulipa gharama ya maneno yake na gharama ya ahadi aliyomwahidi Sara, nitakulinda mpaka kufa. Ndani ya ile ardhi anasimama mtu mwingine, wakati wengine wameanguka, wanalia, tutaenda kumwambiaje mzee? Biblia inasema huyu Yuda akasimama akamwangalia Yusufu pasipo kujua kwamba ndiye Yusufu, akamwambia, mheshimiwa, naomba unisikilize. Tulipokuja mara ya kwanza hapa, wakati unatupeleleza na kutuambia sisi ni wapelelezi, tulikwambia mheshimiwa, tumemwacha bwana mdogo kule, na ukatuambia tumlete huyu bwana mdogo, tumekuja naye. Tumefika hapa ukatupa chakula, tumeondoka tukijua tuko salama, lakini jambo limetupata hapa. Bwana mdogo ameonekana na kikombe chako, lakini kule Kanaani mimi ndio nilisimama nikamwahidi baba ya kwamba anipatie huyu bwana mdogo, nikienda nitarudi naye. Sasa kikombe kimeonekana kwa bwana mdogo. Naomba unisikilize mheshimiwa, ya kwamba yule baba yetu ni mzee, na yule baba yetu alikuwa na wake zake. Katika wake zake alikuwepo mke wake kipenzi, na huyo mke wake kipenzi alizaa watoto wawili tu, na hao watoto wawili mkubwa hayupo, hatujuaje ameendaga wapi. Kalibaki haka katoto kwenye tumbo la mke wake kipenzi. Nitafanyaje mimi niende nimwache huyu bwana mdogo Misri? Ninajua baba yangu atakapotuona tumeenda sisi, alafu asimuone huyu mtoto, baba yetu atakufa. Na moja ya kifo ambacho kitamsababisha baba yetu, maana yuko mkubwa wake na huyu bwana mdogo. Baba analiaga mpaka leo machozi, hata sisi hatujui yuko wapi. Ule msimamo wa Yuda kusimama na kuongea maneno haya ya kwamba ninamlinda baba yangu asije kufa kwa sababu ya Benjamini, maana hata kaka yake hayupo, akauchoma moyo wa Yusufu mkuki. Cha ajabu yale maneno ya Yuda wakati ndugu zake wakiwa wameanguka kama wako makaburini, Yuda akainuka akaongea ya kwamba naomba mimi unikamate mimi, mwachieni mdogo wangu aende, maana baba yangu ni bora anikose mimi na mkose na kaka yake na huyu kuliko kumkosa na huyu. Najisikia vibaya kuona baba yangu akifa na mimi nikiwa niliahidi hivyo. Yuda alipoongea yale maneno walishangaa, wakasikia kilio cha mtu, akapiga yowe yule ambaye alikuwa ni bosi pale, akakimbia kwenda kujificha. Kumbe Yuda yale maneno yamemfufua Yusufu, amempata Yusufu. Watu wote duniani wanaosimamia wanayoyaamini na wanaosimamia wanayoyaongea huwafufua waliokufa, huwafufua waliokufa, huwafufua waliokufa. Kama ulitubu na kumwamini Bwana na ukamwambia Mungu nitakutumikia, usitishwe na majaribu, usitishwe na vimbunga, simamia ahadi yako kwa Bwana. Iko siku